Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji ya lemba oitokayo kweli iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya. Haleluya. Tusome neno la Bwana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, tunaanza mstari wake ule wa 8 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mtapokea nguvu katika akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likamupokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliyomwona akienda zake mbinguni. Ni neno la Bwana. Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. 19 nasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kama tungerudia kwa 17, 17 tukisoma pale 16, 17, 18, samahani, 18. Anasema hivi, 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Mpendwa, ukitaka kufanya kazi ya Mungu, kama unataka Mungu akutumikishe, kama unataka uwe chombo cha Mungu, lazima awe Roho wa Mungu anayekujaza, anayekutumikisha. Ninasema hivi, Roho wa Mungu anakuja kwetu mara ya kwanza kutuzaa tupate kuwa watoto wa Mungu. Ninarudia tena hili neno. Roho wa Mungu anakuja mara ya kwanza ndani yetu kutuzaa tupate kuwa watoto wa Mungu. Anatuzaaje? Anatuzaa yeye Roho wa Mungu ndiye anahubiri neno la Mungu. Wapendwa, niwaambie hivi, jinsi ninavyosimama hapa, si mimi, sio maneno yangu, ni Roho ndiye. Haya ninayoyasema ni Roho ndiye anayoyasema. Kwa nini anayasema? Kwa kusudi. Kusudi anasema kuwahubiri ni kwamba kama Roho anapofungua kinywa, anapoingia kwa mtu fulani, ni kuhubiri maskini habari njema. Na sasa mtu anaposikia habari njema ni gani? Habari njema ya Yesu Kristo ni hii: Ni kusema kwamba Yesu anatutangazia kwamba yeye ndiye Mwokozi anayekuja kuokoa wanadamu na ana dawa ya kuponya ile shida, ile virusi, ile magumu yako ndani yetu. Dawa magumu yenyewe yako ndani yetu ni kitu kimoja kinaitwa dhambi. Na hii dhambi ndiyo imetutenga na Mungu, mwanadamu yeyote. Sasa Yesu ndiye amekuja na dawa ya kuondoa dhambi. Namna gani? Mtu anaposikia habari yake kwamba njoo kwa Yesu uje, kwa maana anataka kukusamehe dhambi zako na umpokee kama vile Bwana Mwokozi. Na mtu anaposema ndiyo Yesu, unisamehe dhambi zangu, ninakuamini, nitakufuata. Mtu anapokiri hivyo kwa kinywa chake, mtu huyu anazaliwa na Mungu. Yaani yale maneno mtu anasema kwamba nimeamini hayatoke kwa midomo, lakini ni roho inayosema kwamba sasa ninaacha dhambi. Haleluya. Bao, Biblia ya mtelefone inaletaka magumu. Wewe uko unasoma Biblia yako mzuri mtelefone yako, nabo banachomeka vitu yabo, kwa maana ile telefone balileta tukue ba prisonnier babo. Mnajua kama telefone inatufanya kuwa watumwa, watumwa wa watu wengine, na banatukula yako franka kwa namna ya ajabu. Wewe unajua kwamba ni kizungu ni nini? Hiki kitu ni kutufanya watumwa wa watu wengine. Kuna makanisa sasa wanaanza kufanya namna gani? Unapoingia, ingia na Biblia ya karatasi. Usiingie na Biblia ya telefoni, kwa maana kweli uko unasoma Biblia ya telefoni, lakini utashtukia kingine kinajichomoa na macho yetu na hamu yetu inaenda kule na unapotea. Bwana asifiwe. Niseme dhambi nyingine ya ajabu. Ukiwa mkanisa usichate. Ninakuambia hiyo ni dhambi. Haleluya. Okay. Ninaeleza namna gani kazi. Yesu alikuja kufanya kazi na anaifanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu aliyekuja kwake, kwa maana ni Roho Mtakatifu ndiye anatafuta, anaeleza habari njema kwamba muamini Yesu Kristo ana dawa ya kuponya dhambi, na mtu anapomwamini Yesu, Yesu anamsamehe dhambi zake na mtu huyu amezaliwa na Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kama unataka kufanya kazi ya Mungu, Roho ana kitu kingine cha kufanya juu yako. Kitu gani? Anahitaji kukupatia nguvu za kuifanya kazi. Na ndiyo ile Yesu alisema kwamba Roho wa Bwana ni juu yangu na amenitia mafuta kufanya kazi ya kuhubiri habari njema kwa maskini, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu wapate kuona na kupata kuona, kuacha huru waliosetwa. Ni kwamba katika shairi hili Yesu anaeleza kwamba hakuje kulala, anakuja kufanya kazi. Kusudi kazi ile iwezekane, alihitaji Roho Mtakatifu. Mpendwa, wewe na mimi tunahitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kusudi tupate kufanya kazi. Yesu alipofanya hivyo, akafanya kazi muda wa miaka 3. Anahubiri, anatangaza habari njema, anaambia kila mtu kwamba mpendwa, akaambia watu wote kwamba muache dhambi. Akafika kwa watu wa dini. Watu wa dini wana magumu. Magonjwa ya watu wa dini ni hii. Na kama uko hapo, uko mtu wa dini mpendwa, leo utoke mudini. Yawezekana uko mudini ya kiporo, yawezekana uko mudini ya Kikatoliki, yawezekana uko mudini dini zote zile za Kiislamu za nini, hiyo ni dini. Mtu wa dini anataka kuonyesha saa yote akiwa katika watu wengine kwamba iko mtakatifu, iko mtakatifu, mimi niko sawa. Hiyo ni dini hiyo. Lakini neno la Mungu linasema hivi, Yesu alikuja kusudi afungue wenye dhambi, awaweke huru. Na Yesu alitangaza hii kazi mbele ya watu wote, mbele ya makuhani, mbele ya watu wa dini. Akaambia Mafarisayo kwamba wapendwa, ninyi mnafanana na makaburi zinazopakaliwa chokaa, kwa maana nje kweli maneno mnayoyasema ni mazuri, maneno mnayoyahubiri ni mazuri, lakini ndani yenu unafiki. Kwa ajili ya hiyo ni kama vile mupo sawa makaburi ambayo yamejaa mifupa. Na Yesu akafanya hii kazi kweli, na akaponya watu kweli, na akahubiri wengine wakaokoka, na akatimiza kazi. Na mwisho wa kazi yake ya kuhubiri Injili alikwenda kulipa deni ya dhambi yetu msalabani. Na alipofika hapo akatangaza kwamba yote imekwisha, yaani nimelipa deni lenu, anayetaka kuingia mbinguni aingie sasa. Na baadaye alipomaliza kazi hapo, shetani alifikiri kwamba atamfunga hapo, lakini Biblia inasema kwamba akamponda kichwa hapo. Na baadaye alipomponda kichwa, shetani akakimbilia kuzimu. Yesu akamfuata huko, akamnyang'anya funguo za mauti na Hadeze, akamnyang'anya pouvoir yote. Nikwambie Mkristo, ni kwamba Yesu alishinda shetani, nguvu za shetani hapa duniani alimshinda. Ni kwa ajili ya hiyo kuna mtu mmoja ameokoka, lakini hakuishia hapo, akamfuata na kuzimu na akamnyang'anya mamlaka ya kule kuzimu. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba kama umeokoka, hauna ruhusa ya kuogopa habari za kuzimu, hauna habari za kuogopa wachawi na warozi, hauna habari za kuogopa mamlaka ya watu, kwa maana Yesu Bwana wetu anayo mamlaka yote. Amen. Alipokuwa amefanya hii, akamaliza kazi duniani, akamaliza kazi msalabani, na akamaliza kazi kuzimu. Na siku ya tatu akafufuka. Baadaye akaanza kuonekana, anaimarisha imani ya wanafunzi wake, kuambia kwamba niko hai. Na baadaye nyuma ya siku 40 ndipo Yesu aliwaalika wanafunzi wake pale kwa mlima wa Mizeituni. Na alipowakutana pale ile asubuhi, kama ilikuwa asubuhi saa gani, akawakutana. Tunasoma katika Injili ya Mathayo, Mathayo 28 mstari wake wa 18. Mathayo 28, wakati tunasoma ile shahiri pale, inaeleza wazi kwamba Yesu alikutana nao ile siku ya mwisho. Amefanya siku 40 anaonekana onekana. Na baadaye akawatokea, kwa maana aliwapatia rendezvous. Sasa twende kwa mlima wa Mizeituni, hapo tutaona mambo mara moja, nitawaambia maneno yangu. Akawaambia hapo, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kisha basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na anasema kwa mwisho 12, anasema natazama na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Yesu alipoambia hiyo, tayari yeye katika kitabu cha Matendo ya Mitume inaeleza kwamba aliwaambia pia, mimi nakwenda, lakini msitoke Yerusalemu, lazima mtangoja ahadi ya Baba, na ndipo mtatangaza habari kama vile nilivyoifanya. Tumesoma katika Injili ya Luka, Yesu anaeleza kazi kwamba alikuja kuhubiri habari njema na kufungua wafungwa. Sasa hii kazi ndiyo aliachia mitume, lakini kusudi waweze kazi iliwapasa kujazwa Roho Mtakatifu. Na ndipo akawaambia wasitoke, lazima kujazwa. Na baadaye alipokuwa anawabariki wakamuona miguu yake. Sijui ile siku Petro alikuwa kama mtu wa ajabu. Ile siku sijui alishindwa namna gani, au nguvu za Mungu ndizo zilimshika. Kama kwa sababu angemkamataka kumuguu, Yesu usiniache. Lakini kwa maana kulikuwa umbali na wao na kulikuwa na nguvu za Mungu wakati huo, wakamwona Yesu anaanza kutoka chini, santimetri 50, metre 1, metre 10, na wanamwangalia, na Yesu akapaa Haleluya. Nasema Yesu alifika hapa namna gani? Katika tumbo ya nani? Ya mwanamke. Ndipo Yesu alifika. Aliporudi, hakukufa, hakuzikwa, hakuishia kaburini, alifufuka na akapaa wakati wako wanamuona wazi. Haiko kwa ufunuo, lakini akanyakuliwa akisha kumaliza kazi yake na amekwisha kuachia wanafunzi wao waendeleshe ile kazi ya kutafuta watu walio gizani wapate kuokoka. Haleluya. Yesu akainuliwa, akapaa juu mbinguni, akaenda. Na wakati wanakaza macho, kwa maana walifikiri labda mbingu itafunguka wamuone Yesu anarudia tena, kwa maana alikuwa ameambia kwamba atarudi tena. Lakini malaika walikuja na kushtula wale wa Galilaya, wakaambia wanafunzi, enyi wa Galilaya, kwa maana wanafunzi wote wake walikuwa wa Galilaya. Inaonekana Yuda ndiye alikuwa tu mtu wa pale pale Yerusalemu na alikuwa amesha kufa. Lakini wale wa Galilaya akawaambia, kwa nini mnatazama hivi? Huyu ambaye amekwenda hivi ndivyo atakavyorudi. Haleluya. Hapa wapendwa wa Kristo, marafiki zangu, haleluya, haleluya. Wapendwa, ningekuuliza kwa nini unafika katika kanisa? Kwa nini ulifika leo? Kwa nini ulibatizwa siku moja? Kwa nini unataka kubatizwa? Rafiki, nikuambie kitu kimoja. Hatuna lengo lingine. Shabaha yetu ya kufika kila siku na kufanya kazi ya Mungu ni kwamba tufanye kazi ya Mungu na baadaye kwetu ni mbinguni. Turudie mbinguni wakati Yesu atakapokuja apate kutuchukua. Kwa maana hiyo, yeye kunyakuliwa hivyo na kupaa hivyo kwa macho ya wanafunzi ilikuwa ni alama tosha. Alikuwa ameonyesha alama mbili. Alama ya kwanza, yeye kufufuka. Kule kufufuka kwake ilikuwa ni alama ya kwamba kila atakayeamini hata amekufa naye atafufuka. Pili, ile kupaa alieleza kwamba atarudi. Malaika walishuhudia kwamba huyu ambaye amekwenda na atarudi, atarudi kufanya namna gani? Katika Injili ya Mathayo anaeleza wazi, ya Yohana anasema wazi, ninakwenda kuwatayarishia makao, nitarudia kusudi niwapeleke kuwachukua na kuwapeleka mahali pale nilipo, na pale tutakaa milele. Rafiki yangu, dada yangu, mama yangu ambaye umefika hapa, sijui kama uko hapa leo, unanifuata mpendwa, unaweza kunifanyia hivi kidogo tafadhali, kidogo tu. Nataka kuona mkono yako. Siaona mkono wa mtu mmoja. Mkono yako njoo yenyewe nangojea kule. Siaona yako. Haleluya. Wewe haukuinua mkono bwana. Dada, kwa nini hukuinua mkono? Nilisema nataka kuona mkono yako. Kwa nini nataka kuona mkono yako? Nataka kukuambia kwamba kwenye tunakwenda ni mbinguni. Na unahitaji kusikia hamu ya kwenda mbinguni. Dunia wapendwa ni zero. Inatoka haraka. Inapita haraka. Bo, kama kuna sisi independence tulipataka independence mu 1960. Sisi tulikuwa tulishazaliwa. Bo, tulikuwa tuko watoto lakini tulikuwa tulishazaliwa. Mu 1960 tayari tulikuwa tumezaliwa. Bo, hatukujua vile vilikuwa lakini tulikuwa tumezaliwa. Donc 60 deja tulikuwa tuko sawa vile watoto wengine babiana ba Ekodime hapa tulikuwa. Leo tuko mu 2026. Bo, ni miaka kidogo na tumeenda. Wengi wenye tulikutanaka wote hawako, walishaenda wote. Bo, mimi nimefika hapa mu 2000 hapa kwa kanisa hapa Hermoni, ilikuwa 2000, niseme 2020. Mwa hii 2020 mpaka mu 2026 wengi nilikutana hapa hawako. Na wewe hautakuwa na mimi sitakuwa. Usidanganyike. Tuko tunakwenda sisi wote. Na Yesu amesema Haiko kwamba tu kwenda njoo problem, lakini tuko tunangoja Yesu kufika kuchukua kanisa na twende. Vile alivyonyakuliwa ilikuwa ni alama kuonyesha dunia kwamba atakayeniamini naye atanyakuliwa hivi. Haleluya. Sasa kwa nini unakataa kunyakuliwa? Kwa nini? Kwa nini unataka kuona kunyakuliwa kama ni kitu bure? Kwa nini hautaki kutumikia kuingia mbinguni? Kwa nini hautaki kwenda pale ambako hakutakuwaka vita, hakuna yalala, hakuna soko? Kwa nini unataka kukataa kwenda mbinguni? Au kuna mtu mmoja anaweza kusema hivi, mimi vya mbinguni sivihangaikie. Bo, Mungu kama kwenye atanipeleka nipeleka. Bo, kwenye vitakuwa. Habari ya Biblia inasema hivi, na Yesu ndio alisema, kama unakataa kwenda mbinguni utakuwa uko wapi? Motoni. Wewe kukataa mbingu egale kuchagua moto. Sasa ulizo la pili ni hilo. Kwa nini unachagua moto? Kwa nini? Kwa nini? Bo, unaona tuko hapa hii kanisa letu tumesema tunataka kulijenga. Ilifo tukue mkanisa lenye haliko hivi. Muone hivi tunazunguka hivi. Wandugu wenyewe walitia hii, ilikuwa ni kwamba kusudi wasaidie tukua hata bie kadogo wa bongo. Hii haitatusaidia kitu. Tutie maklimatizere bongo haitusaidie kitu. Tunafanya hiki na kile. Dunia ni alama, nafasi ya mateso. Dunia haiko nafasi yetu. Mwili tunaouvaa, mwili unaouvaa, mwili unaouvaa haiko ndiyo nyumba yetu. Kwetu ni mbinguni, na Mungu amefungua mlango kwako na kwangu, twende pamoja mbinguni, pale ambako hakuna mwili kama na huu wa mateso, hakuna mwili wa utofauti tofauti. Biblia imesema pale tutamfanana Yesu. Wapendwa, hata ungekuwa umekosa nini hapa duniani, hata ungekuwa umekuwa kwa hali gani hapa duniani, hata maisha yako ya dunia hayakukupeleka kufikia kiwango fulani, basi njoo dunia ile. Dunia ni kupata na kukosa. Leo kupata na kesho kukosa. Unakosa leo, kesho labda utapata. Leo unashiba, kesho ni njaa. Na njaa inaweza kuwa leo na kesho utashiba. Ni mabadiliko. Leo unangara, kesho utachuya. Leo unaweza kukua hivi, kesho. Njoo dunia, usijikomplike, usijikomplike. Mwili iko zero. Nikisema hivi kuna wataalamu wa moja, watu wa kisasa wanaposikia mtu anasema mwili iko zero, anasema ona huyu mtu. Maana yake anasema tusikuwe tunafanya hivi, tusikuwe tunakula, basi naye asikuwe. Nataka kuambia tu hata tufanye mwili namna gani ni udongo. Nani mwenyewe hajue ile? Lakini Yesu alifanya kazi kusudi atuokoe na atupeleke katika nchi ambako hakuna tena hii madiference, hii vitu vyenyewe tunakuwa navyo, wamoja wakubwa. Leo inatosha mtu afike hapa na bunduki. Bunduki tu, na anatuona sisi wote tunakuwa sawa nguruwe zake. Bupumbafu gani bule? Ile bunduki baikamata kugeuzia hayo. Dunia ni bure. Vitu vyenyewe vinatutisha. Yatosha tu mtu avae nguo, huyu alivaa nguo ya $100, mwingine anavaa kashoa shoa. Kama kashoa shoa hivi. Na bo, mie niko bie kuliko uko bie kunini? Kunini? Dunia ni nini? Mwenye analala mnyumba bashe na mwenye analala mu 50e etage, bote ni kifo, sie bote ni nini? Udongo. Lakini kwetu ni wapi? Mbinguni. Na hii ndio kazi Yesu alikuja kufanya, atuokoe mtu tumuamini Yesu Kristo ili tunapotoka hapa tuingie katika mji wa milele. Bwana asifiwe sana. Na Yesu alipokuwa amemaliza kazi, Biblia inasema kwamba akanyanyuliwa akapaa mbinguni. Tumesoma katika Wafilipi, alipofika mbinguni Akapewa jina kubwa kuliko majina yote. Kwa nini alipewa jina kubwa? Ni kwa sababu alitimiza ile tu ambayo aliyoisema katika Luka sura yake ya 4, alifanya kazi ya Mungu. Ni kwamba vitu viwili vinafanya kwamba uwe na thamani, mkono wa Mungu na jina lako lipate kuinuliwa. Ukitaka kuinuliwa lazima ufanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu unapoifanya ndipo utainuliwa. Yesu alifanya kazi ya baba yake kama ilivyofanyika, ilifanya kwamba ainuliwe na anyanyuliwe. Ile kunyanyuliwa na kuinuliwa ilikuwa ni kwamba alireisire kazi aliyoifanya, kazi ya nani? Kazi ya baba. Na alipofika mbinguni akapewa jina kubwa. Na wewe na mimi, Mungu anataka atuinue katika dunia hii. Ametuambia hata tuacha kuwa mikia. Hapana. Mpendwa, ukitaka usikuwe mkia katika hii dunia, fanya kazi ya nani? Fanya kazi ya nani? Mnanifuata? Kama hautaki uwe mkia katika dunia, fanya kazi ya Mungu. Katika Injili ya Yohana sura yake ya 12 mstari wake wa 26, kuna neno la Mungu linasema hivi pale katika Injili ya Yohana sura yake ya 12. Kwa maana tunaona kwamba Yesu, kwa maana alifanya kazi vizuri aliyoipewa na Baba, ndiyo ilifanya kwamba anainuliwa na anapewa jina kubwa. Na Yesu anasema hivi, yeye alipokwenda alituachia kazi, akatuachia kazi. Sasa na Yesu anasema hivi, anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi, yani na mjakazi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Ni neno la Bwana. Ninarudia kusema hivi, leo tunakumbuka jinsi gani Yesu aliinuliwa mbinguni. Alipoinuliwa, kitu ya kwanza aliinuliwa mbinguni. Mnajua kuna vitu vingine vilifanyika kwa sababu Yesu alifanya kazi vizuri. Kitu cha kwanza, alifufuliwa na Mungu kwa sababu alifanya kazi vizuri. Pili, alipokuwa amefufuka, wakati amemaliza kazi misio yake ya mwisho, hakwenda kuchukudu wala hakuzikwa mubulongo, lakini alinyanyuliwa na nguvu za Mungu mpaka akapokelewa mbinguni. Tatu, alipofika mbinguni akapewa jina kubwa kuliko majina yote. Ni kwamba kule mbinguni, wapendwa, kule mbinguni jina lenyewe linavuma kule ni la Yesu. Haleluya. Jina linalovuma mbinguni ni la nini? Kwa nini mnafikiri? Kwa nini? Nimesema kwa nini? Kwa nini? Kule hakuna mtu wa kunijibia kule. Mwenyewe atanijibia. Ndio. Très bien, mumpigie makofi. Si unampigia? Si basi lakini ndugu yangu, kumpigia makofi nao ni problem. Wapendwa, msikie hili neno. Ikiwa Yesu alifufuliwa, akanyanyuliwa, katoka hivi, akapanda hivi, akapewa jina kubwa, Biblia inasema kwa sababu alifanya kazi ya Baba vizuri. Sasa Yesu naye akatuachia kazi. Musikie Yesu ile shairi anasema hivi, na weye na mimi, dada, mama, ukifanya kazi ya Mungu vizuri, sikia vile anasema. Ikingali pale. Mtu akinitumikia. Nani mwenyewe anasema? Yesu. Mtu akinitumikia na anifuate. Ile ni kitu cha kwanza. Sasa pale njoo kwenye tunapiganaka miereka na sisi kwa sisi. Ni kwamba dada, mama, unataka kutumikia Yesu, fuata Yesu. Kufuata Yesu egale kwa kufuata Yesu egale kushika neno lake, kuwa safi kama vile alivyo safi. Si katika Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 16 kama sidanganyike, inasema tuwe safi, muwe safi kama vile baba yenu alivyo Safi. Ndio maana ya kumfuata. Yaani tunahitaji kumfanana Yesu. Tunapokuwa tumemfanana, sababu huwezi kumtumikia na uko mdhambi. Lakini umwamini na kumfanana. Sasa baada ya hiyo haijatosha. Anaendelea namna gani? Turudie pale kwa Yohana, asante. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakuwa. Ahadi ya pili ni kwamba kitu cha kwanza, kama unataka kumtumikia très bien. Sasa umfuate, yaani umfanane, ujitenge na dhambi, ujitenge na ulevi, ujitenge na usherati, ujitenge na makosa na uchafu wote wa dunia. Attention na telefone. Hiki kitu wa Kristo wapendwa, hiki kitu kinatutia mubongo, kinatutia muisherati, kinatutia mukuiba, tunakitia mu vitu vyote vichafu vyote, vichafu vyote. Hapana. Unahitaji kufuata Yesu. Unahitaji kufuata Yesu. Et puis sisi generation yenyewe tuko leo, kuko watu wanaanza kufikiri aseme mtu hawezi kubakia kama hana telefoni. Munibaonea hapo. Est-ce que kweli telefone c'est ça la vie? Bon, njoo inatupatia franga na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wapendwa, kama tunamtumikia Yesu tunahitaji kuwa safi. Nikisema telefone ni kwamba humu telefone haiko mbaya. Telefone unaweza kusaidia kuongea na jamaa, mama uko wapi, baba uko wapi, mtoto uko wapi, sawa. Pesa leo tunaanza pesa zote sasa ziko mtelefone, sawa, hakuna kitu kibaya. Lakini watu wa shetani hawachelewi. Shetani hachelewi. Angalisho, kama ni kumtumikia Yesu, angalisho vile unatumia telefone yako usiku yote, usiku yote. Unaona nini usiku yote mtelefone yako? Hutaweza kutumikia Yesu na uko esclave wa vitu mafilme pornografike unaziona habitakamata. Sasa tunahitaji kufanana Yesu. Pili anasema mtu akimtumikia ahadi atakuwa pale kwenye yuko na atakuwa pale. Tatu anasema mtu akimtumikia wakati akingali hapa duniani Mungu atamheshimu. Njoo nimesema kwamba ukimtumikia Mungu hautakuwa mkia. Anasema utakuwa kichwa, atakubariki. Tulikuwa na kipindi cha maombi hapa. Tumefanya maombi ya juma mbili na tunashukuru sana kanisa letu. Kweli hii maombi tumefanya ya juma mbili inaonyesha kwamba sasa tunaanza kipindi cha maombi. Katika maombi yetu wapendwa, hatukuja kuomba maparsele. Mungu nisaidie nipate maskini buishe pale. Iko hivi vitu ya bule bule ile bule bule. Tukifika kwa Mungu tuje tuombe kitu ambacho kitafanya, mnajua Bwana sifiwe, mnisikie. Bo kunielewa hamtanishika, lakini katika mafundisho tutakapoendelea siku kwa siku tutasikia. Nataka kuambia hivi, ninakuambia ukiomba vizuri Mungu, ukiomba mzuri Yesu, hautaombaka parcel, parcel itajileta. Hautaombaka gari, gari itajileta. Hautaombaka kuinuliwa cheo, cheo kinajileta. Njoo yenyewe Yesu anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki. Anasema na yale mengine yote muta. Vyumba vya maombi vilisha yala kwa sababu mimi nafika hapa kwa sababu mimi sina hiki, mimi nishakosa hiki, mimi nishakuwa na kulishakuwa katele kaambia balisha kuko vifungo vya jamanga. Nani mwenye alikwambia ile yote? Nani mwenye alikuloga vile? Wewe omba Yesu aingie ndani yako na akujaze roho wake na upokee zawadi kutoka juu na mafuta ya mbinguni yawe ndani yako. Mungu akufanye kuwa chombo, chombo, chombo. Wapendwa, sie wote vile tuko hapa, ninawahakikishia kuna wahubiri wa kunishinda mbali na mbali katikati yenu. Kuna waimbaji, kuna waombaji, kuna watoaji, kuna watu na vipawa vya tofauti kutembelea watu wengine. Vipawa viko hapa, Lakini tukilala hivi, vipawa vile vitaozeaka pale pale, na tutashtukia kama wanaenda kutuzika, na ile kipawa Mungu aliweka ndani yetu nacho kinazikwa, hakikufanya kitu. Lakini wapendwa, nataka kuambia hivi, Yesu anataka tumtumike kusudi atupatie jina, kusudi atuinue, kusudi tusikue mkia, kusudi tusikue watu wa mwisho, lakini tuwe wa kwanza. Wapendwa, Yesu wetu tunapotembea naye katika kumtumika, yeye atatuinua. Na kusudi tumtumike Bwana, tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Tunasoma maandiko matakatifu ni kwa ajili ya hiyo. Tukisoma katika maandiko yote, wakati watu wote Mungu aliowaita kufanya kazi yake, kwanza aliwajaza. Mpaka na Yesu naye alipofika, naye alimjaza. Alimjaza kwa nini? Kusudi afanye mapenzi ya Mungu. Na tunapofanya kazi ya Mungu sawa na mapenzi yake, hapo sasa ndipo Mungu anatuinua na anatupatia jina na anatusaidia, anatufungulia milango iliyofungwa. Wapendwa, usitosheke na ile kazi na ile stoke kidogo uko nayo. Bwana anataka kupatia depo kubwa. Bwana anataka kukuinua. Bwana anataka kupatia chef d'entreprise kubwa. Mpendwa, yatosha uingie katika kazi yake na kumtumika, utaona utakuwa nini. Mtu mmoja anaweza kusema hivi, no, mie sikusoma, basi wenyewe sikufika hata ku universite hivi na hivi. Mimi nakwambia Mungu atakuinua na utatumikisha ba universitaire, batakuwa kukazi yako ikiwa unamtumika Yesu. Hii ni habari ya kusema itawezekana tu wakati unafika kwake, umemwamini, unamfuata na unamtumika kazi yake. Unapofanya kazi yake sasa, kusudi kazi yake ile upate kuwa nayo, anakuomba mpaka Mungu ndio anatuomba vile. Yeye anatuomba kwamba zawadi yenyewe anataka kutupatia ni kutujaza Roho Mtakatifu. Hii ameandika katika Luka. Tumalize na hii moja mbele, tunaomba Mungu. Luka sura yake ya 11. 11 mstari wake wa 13. Yesu anasema hivi, kitu chenye anatuambia sisi tunahitaji kuomba kwake ni kitu gani? Anasema hivi katika Injili ya Luka sura yake ya 13. Asante media, asante, leo mko sharp kabisa. Media inasema, ametusaidia hivi. Luka 11 mstari wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu munajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? He, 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 he. Munisikie, munisikie, nataka kumaliza. Munisikie. Yesu yeye kenye anatupropose tuombe. Haleluya. Mtoto anasema mtoto yako akikuomba kitu kizuri unamtafutia kumpatia kile kizuri kweli kweli. Naye anasema na ninyi kama mnamuomba Baba atawapatia zawadi. Kenye anapropose kwako na kwangu ni kutujaza. Ye, ndio vile anasema wapendwa. Anasema je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Amina. Kwa nini Yesu anasema hili? Anajua Roho Mtakatifu akikuwa ndani yako na akikuwa ndani yangu, nitakachokifanya ni mapenzi ya Mungu. Na ninapofanya mapenzi ya Mungu, jina la Mungu litainuliwa. Jina la Mungu linapoinuliwa kwa sababu ya ile nimefanya, naye ananiinua. Haleluya. Mafundisho yetu inataka kumaliza hapa, kwa maana kuna kazi nyingine nataka kwenda kufanya mahali fulani. Lakini nataka kusema hivi, tutasoma vipindi vyenyewe vinakuja, tutakwenda kusoma sasa watu wale ambao Yesu, ambao Mungu alifanya hivyo. Aliinua Daudi. Daudi Mungu alimuinua. Alimuinuaje? Alianza kwanza kumjaza Roho Mtakatifu. Eske mnanifuata? Alianza kwanza kumjaza Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu akafanya wakati yuko anachunga mbuzi, kondoo za baba yake, kule zilikuwa ni maombi na maabudu, maombi na maabudu, maombi na maabudu.
Hii ndio tunasoma katika Samueli wa kwanza. Wakati wangu umekwisha wa ndugu. Tulihitaji kusoma hii katika Samueli wa kwanza. Katika Samueli wa kwanza sura yake, labda media kama ukipata hiyo utuwekee tu tuisome, kwa maana hii picha ya Daudi tutaendelea nayo mpaka tunaweza kufikia mahali pamoja. Katika Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wake wa 10 na wa 13. Biblia inasema namna gani? Hapa tunakwenda kuona kwamba Mungu yeye peke yake alichagua huyu Samueli. Alimchagua kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa amemjaza Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yese akawapitisha wana wake. Samahani, kuna shahidi moja ambalo nahitaji kulipata pale mbele, tunakwenda kuomba. Katika Samueli wa kwanza, samahani kidogo. Mashine yangu kumbe imepoteza kitu fulani hapa. Lakini nataka kusema hivi. Tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 13. 13. Samueli wa kwanza 16:13. Biblia inasema namna gani? Inasema hivi: ndipo Samueli akaitwa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikimujia Daudi kwa nguvu kuanzia siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Sikia, sikia, sikia. Mbele tunamaliza ibada. Daudi, Mungu alimuona Daudi. Alikuwa ni mtu mwenye kumwogopa, alikuwa ni mtu mwenye kumwimbia, lakini haikutosheka. Mungu anatuma Samueli, wende utafute Daudi, wende utafute mfalme katika nyumba ya Yese. Wanapita watoto wote wa Yese, na Yese hakumjua kama Daudi iko namna gani. Lakini kumbe Daudi kule kupori kwenye anakuwaka, anaishi maisha ya maombi, anaishi maisha ya kumtukuza Mungu. Alikuwa na uhusiano na Mungu. Maombi ya Daudi ikafanya kwamba Mungu akamtambua, akasema huyu kijana hata ni mdogo, hata baba yake anamdharau, mimi namjua. Na kisha Mungu anatuma Samueli pale. Samueli anafika kwa Yese, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka wa sita. Samueli anasema namna gani? Mbona watoto Mungu alinituma? Asa hakuna tena. Wewe unaniambia nilete watoto. Watoto nimewaleta. Asa hapana, ni hapa njoo Mungu alinituma. Hauna mtoto mwingine kweli? Yesu anasema basi kale kadogo kenyewe kanachunga mbuzi kule. Bo, nako ukalete tu. Samueli naye anakaona na tu nikatu, lakini wakati alitokea tu, Roho wa Mungu anaambia Samueli, huyu ndiye upake mafuta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata mtu hakujua mwahili kanisa, hata mchungaji haya kutia kata na kukusalimia haya kusalimia kata. Hata shemasi, hata shefu de korale, hata mkuu wa ekodime hakujue. Wewe kama una hamu na Mungu, Mungu anakujua na Mungu atakuinua. Na sasa unachohitaji kufanya ni kufanya kazi yake. Na Yesu ametuambia kusudi ufanye kazi yake mzuri, umfuate. Kumfuata tumesema ni kujitenga na dhambi. Unapofanya kazi ya Mungu katika utakaso, ninakuhakikishia kama vile Mungu aishivyo, hautakufaka na Mungu hajakuweka juu. Hata miaka imeenda, hata watu wamesema mara hiyo huyu hata kuwaka tena kitu, bilisha kaderi. Bana Yesu katika utakaso na umutumike kwa uaminifu. Daudi ndivyo alifanya. Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa na moyo ule, na Samueli akatia mafuta juu yake. Alipomtia mafuta tu, kitu kilichokuja juu yake, Roho Mtakatifu akamjaza. Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu anatusaidia kufanya kazi kama vile ipasavyo. Tangu siku ile Daudi Akaendelea kufanya kazi ya Mungu. Na kitu chenye kilimuinua Daudi kusudi atoke chini, mnajua ni nini? Eske mnajua siri yenyewe ilimuinua Daudi? Daudi alipigana na Goliathi. Me alipigana na Goliathi namna gani? Mnajua namna gani? Kitu gani kilimwacha afike kule? Kitu gani kilimpeleka katika ile shamba ya vita? Ni kazi. Baba yake alimupa kikapo. Beba hiki kikapo cha chakula, wende utumikie ndugu zako, uwapelekee chakula. Uwe boy ya ndugu zako, uwapelekee chakula, wende uwahudumie. Ni kile kikapo ndicho kilimuinua Daudi. Haleluya! Kukubali kutumikia wakubwa zake, kujitoa na kule kwenda. Alisema Daudi, kesho utakwenda. Tulihitaji kusoma yale yote vile vile alimuita. Kama tungesoma ile katika Samueli wa kwanza, namna gani baba yake anamtuma. Tukisoma Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 17. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 17, utasikia neno linasema namna gani. Inasema hivi, media yetu kama sawa kabisa. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wapelekee ndugu zako efa ya bizi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. 18, mupelekee kamanda wa kikosi chao jibini hizi 10, ukawaangalie wako hali gani, kisha uniletee jawabu. Ni neno la Bwana. Daudi mukule amekwisha kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapotujaza tunakuwa watu wanyenyekevu, watu watiifu, watu wanaosikia maneno ya baba yao. Wapendwa, mimi ni baba yenu hapa. Ninaposema mufike tuombe, kuja tuombe. Nikisema mkuje tuombe, mtafanya nini? Tulishukuru Golgotha, Ozeana, Tangazeni na Vokale balifika. Tunashukuru. Tuliomba pamoja na wao. Si tulibarikiwa wapendwa? Mungu awabariki sana. Batoto yangu, njoo vile tufanye. Tubakie pamoja tuombe. Ninawahakikishia mtaona Mungu atafanya Hermoni namna gani. Tunapokuwa watiifu, Mungu anatutosha chini, anatuinua. Daudi alitumwa na baba yake. Daudi alijiretrouver na kikapu iko anaenda kupelekea chakula kama vile boy. Yesu alikuwa na watumwa. Yesu alikuwa na wafanyakazi wenye angetuma, lakini Yesu akaacha wale akatuma Daudi. Na kama Daudi angekatalaka angetuma wale watumwa wake, lakini Yesu akachukua kikapo kwenda kuhudumia ndugu zake. Huko kwenye alikwenda ndiko kulitokea jina la Daudi, kwa maana alikuwa na roho wa Mungu. Alipofika huko anaona tena taifa linatukaniwa na mtu asiyetahiriwa, akasema na hii nayo siwezi kuitika, kwa maana roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Na akaenda kupigana vita na alishinda vita haliko lile jiwe, lakini Roho Mtakatifu aliyekuwa na Daudi ndiye alipiga vita. Daudi alisema, we Mfilistini unayekuwa na mkuki na upanga unakuja kwangu na ngao na unafikiri kwamba utaniua, lakini mimi niko na Roho wa Mungu, niko na Mungu wangu hapa, ndiye atakayetenda kazi. Bwana sifiwe. Lile jiwe lilikwenda, alikuwa ni nguvu za roho zilimgonga na kumtupa chini. Na Daudi tangu siku ile akatoka champion. Wakaanza kumwimbia, Sauli aliua 1000, Daudi aliua 10,000. Na tangu hapo Daudi anapanda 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 mpaka akakuwa mfalme wa Israeli. Mungu anataka kukupandisha mama. Mungu anataka kukupandisha papa. Mungu anataka kukupandisha dada. Kijana huko hapa, Mungu anataka kukupandisha. Kitu unahitaji sasa, ujazwe Roho Mtakatifu ili ufanye kazi ya Mungu pasipo masito masito. Haleluya. Tusimame sisi wote. Tunasimama. Tuna dakika zile 5. Tunakwenda kuomba Mungu. Omba Mungu hivi. Sema na Bwana, ninataka kukutumika. Bo, tunajua kama tuko na wagonjwa hapa bana shida ya kusimama.
Sasa magonjwa yako inaenda kupona, unasimama, hautabakia chini. Unajua ukiendekesha magonjwa nayo yenye nakusarau. Bo niko mgonjwa, hapana kwa wakati zaidi kama uko mbele za Bwana. Usipatie magonjwa yako nafasi. Ni wakati wa kusema na Bwana, nataka unijaze roho wako ili nikutumike na wewe upate kutukuka na wewe upate kuniinua. Ushuke roho wa Bwana, ushuke tujaze furaha.